Haleluya! Basi acha tuangalie aina ya pili ya imani, tunaisoma katika kitabu cha Waroma. Tuangalie Waroma. Waroma sura 10 mistari ile ya 17. Waroma sura 10 mistari ile ya 17. Najua una Biblia, lazima utasoma pamoja nami. Waroma sura 10 mistari ile ya 17. Naisoma katika jina la Yesu Kristo. Nasoma Waroma sura 10 mistari ya 17. Naisoma katika jina la Yesu. Angalia hapa. Biblia inasema basi imani ni chanzo. Narudilia. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Oh, tamu sana. Tuangalia tena, turudilie tena jamani. Tamu sana, neno la Mungu tamu sana. Neno la Mungu tamu sana. Oh. Acha tusome tena. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hey, angalia mtoto wa Mungu, hii ni neno ya ajabu ya kwamba basi hata kama ukifanya nini, basi kwa mwisho, basi maana yake kwa mwisho, basi kwa Kiswahili kingine maana yake ni kwa mwisho, au maana yake ni ndiyo maana. Hata kama ukifanya mambo gani, hiyo basi maana yake basi kwa mwisho, au ndiyo maana. Inaomba tujue imani chanzo chake ni kusikia, na ni kusikia neno la Kristo Yesu. Aina hii ya imani ni powerful. Aina hii ya imani ina nguvu ya ajabu. Aina hii ya imani ni sheria, tunaita hayo sheria ya kazi. Huko Waebrania sura 11 mistari yake ya kwanza ni kazi, ni maisha ya kila siku, kusubiri mambo ambayo unatarajia kutoka kwa Mungu, au mambo ambayo unapenda ifanyike. Sasa unaitarajia, sasa kusudi kile ambacho unakitarajia kifanyike kipate kufanyika, lazima usubiri kwa uhakika ya kwamba sababu kuna Mungu nitazaa vizuri, sababu kuna Mungu tutaishi vizuri, sababu kuna Mungu tutasaidiwa. Sasa hii ni kazi ya kila siku kusudi upate matokeo. Juu ukitaka mambo mazuri yafanyike, lazima kuweko kazi hapa mwanzoni. Ndiyo maana hiyo imani ya Waibrania sura 11 mistari ya kwanza inaitwa kazi ya Mkristo, na ni kazi ya kila siku. Na hiyo kazi, kumbuka, hata usisahau siku moja ya kwamba hiyo kazi inalipa sana. Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu. Yo, sasa imani hiyo ya Waroma sura yake 10 mistari ya 17 ambayo inasema basi chanzo cha imani ni kusikia, na ni kusikia neno la Kristo. Hiyo imani tunaita sheria ya kazi. Hiyo imani maana yake ni hatua ambao mwanadamu yeyote au Mkristo yeyote anachukua kisha kusikia neno la Mungu. Imani ya Waroma sura 10 mistari ya 17 maana yake hatua mtu anachukua au maamuzi au mwenendo au tabia mtu anachukua mbali na ile aliyokuwa nayo kabla alikuwa bado hajasikia neno la Mungu. Yaani hatua tofauti ambayo inatofautiana na wakati ulikuwa bado hujasikia neno na nyuma ya kusikia neno, ile utofauti hapo. Yaani hatua unayo kisha kusikia neno la Mungu, ndio imani hiyo. Sasa hiyo imani ni sheria ya imani yako ya kwanza ambayo ni kusubiri Mungu kila siku ili akutendee.
Haleluya! Yesu ni Bwana. Sasa napenda usikie neno hili kwa makini, litakusaidia sana sana. Hatua unayochukua kisha kusikia neno la Mungu ni sheria ya kazi yako. Nataka nikutafsiria, kila kazi kina sheria chake. Unaokuwa ukitumika ofisini, ukitumika shuleni, ukitumika shambani, ukitumika nyumbani, wapi, ile fasi yoyote ambayo unatumika, kila kazi kina sheria chake. Angalia, ni vizuri kukosea kazi kuliko kukosea sheria ya kazi. Haleluya! Haleluya! Yesu ni Bwana. Ni vizuri kukosea kazi au namna ya kutumikia au namna ya kutumika katika kazi kuliko kukosea sheria ya kazi. Kama unatumika na unatumika kwa office, kwenye ungeandika nini tarehe ya jana, ukakosea ukaandika tarehe ya kesho, ni rahisi boss akuje akusaidia, akuuliza kwa nini uliandika hapa, na ukakumbuka okay, nilichanganyikiwa kidogo. Sasa akakusaidia ukaandika tarehe jinsi ilikuwa sawa sawa. Kama hapa iliomba kutumia mashini hivyo na ukashindwa ukatumia mashini namna ingine isiyo mpasa ule mashini kutumikiwa kwa namna ulivyoitumizia, kama itasimama fahasi fulani, kuna ule mtaalamu au ule ambaye ameelewa mashini sana au mkubwa wako atakuja na kusaidia kidogo, na unaona anakuonesha hapa sasa afanyaka hivi, usikuwa anafanya hivi, na unaona mashini inaendelea kutumika. Hapo hakuna tatizo. Na kama hata ulikuwa unatumika na kompyuta, lazima kama kwenye ulitumika vibaya au kwenye mashini inafanya inakuwa na shida kidogo, au kwenye haukujua vizuri, kuna mwingine anakuja na kusaidia pale, hapa unafanya hivi, uko unaandika hivi hapa, hiyo buto unaifanya hivi hivi hivi, basi unaona unasaidiwa na mnaendelesha kazi. Lakini usijaribu kukosea sheria ya kazi, hakuna atakaye kusaidia hapo. Kama kazi inaomba ianze saa 2, unakuja saa 4, nani atakutengenezea hiyo saa 2 ambayo ulipitisha? Nani atakuoneshea kama uirepea, yani uitengeneza, uirudisha nyuma? Nani? Hakuna. Kama sheria ya kazi ilisema ya kwamba tuheshimiane katikati yetu kazini, sasa ukaja ukaanza ugovi na wenzako, hiyo nani atakutengenezea? Hakuna. Sababu ni tabia yako, lazima wewe ndio utengeneze. Sasa kama kazini iliomba mtu asiibe, sasa ukaiba, sheria ilisema mtu asiibe, mwenyewe anaiba, inaomba cha kazi, ukaiba, sababu sheria imesema utaacha kazi. Kama sheria ya kazi ilisema ya kwamba mtu yeyote anayokuja kazini avale uniform, sasa unafika bila kuvaa uniform yako, lazima utakuwa umekosea. Lakini kama kuna namna ya kutumika ndio ukikosea, lazima kuna mtu atakuja kukusaidia, hata mwenzako atakusaidia. Lakini sheria ya kazi hakuna atakaye kusaidia. Ndio maana sheria ya kazi ndio inastahili kuchungwa sana kuliko kazi lenyewe. Hata utakuwa haujui sana, vile unaendelea, experience itakusaidia kujua huko mbele mnapoelekea. Lakini kama ukikosea sheria ya kazi itakuwa nguvu sana. Kwa hiyo ni vizuri kuchunga sheria ya kazi kuliko kazi lenyewe. Sasa nakwambia hapa, Waroma sura 10 mstari wa 17 ndio sheria ya kazi unayoifanya. Hiyo imani ni imani ya ajabu sana. Unaposikia neno la Mungu umepata imani. Sasa hiyo imani inakuambia utembeaje. Unaposikia neno la Mungu, neno la Mungu ndio inakuambia sasa ufanye hivi, unafanya hivi. Yaani neno ndio amuri ya boss yako. Neno ndiyo amuri ya boss. Tunapotumika hapa, kila mmoja ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Yaani ndio amuri ya boss yako, sheria ya boss yako. Sasa kama unasikia neno la Mungu na hatua yako kisha kusikia neno la Mungu isipokuwa tofauti na hatua yako iliyoko mbele kabla ulikuwa bado hujasikia neno la Mungu, lazima utakuwa umekosea kazi na umejikosea na umekosea kila kitu. Utakuwa umeharibu kila kitu, na hata kama unakuja kazini kila siku utakuwa mwenye anatumika katika vurugo, katika disorder, katika mambo yasiyotarajiwa kutoka kwako. Sasa hapo hakuna atakaye kufurahia. Hata wale wale mnapotumika nao hakuna atakaye kufurahia. Hata boss mwenyewe hata kufurahia, na utashindwa kazi na hakuna atakaye kusaidia. Ndiyo maana hata unaweza kuwa na imani ya kusubiri kila siku Mungu ambaye inakutafsiri mbele ya Mungu wewe ni Mkristo, lakini kuna sheria usisahau. Unaposikia neno la Mungu, kama neno la Mungu unasema tuache kukunywa pombe, unasema hata nitakunywa kidogo kidogo, lakini nataka Mungu anisaidie, hautasaidiwa. Sababu maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele ya Mungu. Vivyo hivyo utumishi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele ya Mungu. Vivyo hivyo nyimbo ya mwimbaji asiyeokoka, asiye anayetenda dhambi ni machukizo mbele ya Mungu. Vivyo hivyo mahubiri ya mwenye dhambi ni machukizo mbele ya Mungu. Vivyo hivyo mafundisho ya mwenye dhambi ni makelele na machukizo mbele ya Mungu. Ndiyo maana unaposikia neno la Mungu kuhusu kutoa, kuhusu upendo, kuhusu kusaidia, kuhusu kila kitu ambacho unasikia neno la Mungu kwa ajili yake, kama hatua unaochukua kisha kusikia neno la Mungu haitakuwa sawasawa na vile neno la Mungu ilipenda ufanye, utakuwa umedharau Mungu. Sababu Biblia inasema anayetenda dhambi anaasi, sababu dhambi ni uasi. Sasa kama unaasi utakuwa rebel, utakuwa rebel mbele ya Mungu, rebel. Utakuwa unafanya rebellion mbele ya Mungu. Alafu unaposikia neno la Mungu, hatua ile ambayo unaikamata ndio chunga yayo sana. Kama neno la Mungu nasema tusiibe, usiibe. Kama neno la Mungu nasema tusichukie, usichukie. Kama neno la Mungu nasema tusikasirike, kwa nini ukasirike? Kama neno la Mungu nasema tusiseme uongo, usiseme uongo. Kwa nini useme uongo? Kwa nini usichunga sheria kazi yako? Si utafukuzwa toka kazi? Utafukuzwa toka imani yako ile ya kwanza ambayo uko nasema Mungu akutendee, haitatendeka. Sikiliza nikwambie, maombi ni kurudisha neno la Mungu kwa Mungu. Usikuwe nasema maombi ni kuongea na Mungu. Maombi ni kuongea na Mungu ku level ya Sunday school, ya Ecole de Dimanche ya watoto wadogo. Lakini kwa mtu mzima maombi ni kurudisha neno la Mungu kwa Mungu. Yaani yale ambayo Mungu anasema katika Biblia, unachukua ile ile unamrudishia kwa Mungu. Kwa mfano, Mungu unasema tutakuwa kichwa, hatutakuwa mkia. Sasa naomba unifanye kuwa kichwa, nisiwe mkia. Sasa pale umerudisha neno la Mungu kwa Mungu. Ndio maana lazima tusome Biblia kila siku ili tupate neno ambalo tutakalolirudisha kwa Mungu wakati wa maombi yetu. Sasa ni mfano niko nakupa. Sasa unapojua ya kwamba neno la Mungu nasema hatutakuwa kichwa, lakini hatutakuwa mkia, lakini tutakuwa kichwa. Sasa jua pia na sheria ya kukua kichwa ni nini. Sheria inasema utakapoangalia neno langu na amri yangu yote katika maandiko matakatifu na kuitenda sawasawa na kuishi, pale ndiyo nitakufanya kichwa. Sasa sheria ni kile ambacho unakisikia au neno ambao unasikia, au niseme hivi, sheria ni hatua ambayo unakamata kisha kusikia neno la Mungu. Sasa kama neno la Mungu nasema utakuwa kichwa kama utatimiza amri yangu hivi hivi hivi, usianza kusema na Mungu niwe kichwa kwanza. Ile imani yako haitatumika, haitafanya kazi. Anza fanya kwanza kile ambacho neno nasema kwa kukua kichwa. Pale unapofanya hiyo kitu, automatically hata Yesu mwenyewe ataona ya kwamba huyu mtu ni mtu wetu, kwa maana anachukua hatua kisha kusikia neno langu. Yani ni imani inayokutafsiri mbele ya Mungu kuwa mtu wake hata kama bado haujaomba. Ndio aina mbili ya imani hiyo. Imani ya kwanza inakutafsiri mbele ya Mungu kama wewe ni Mkristo, sababu mwenye haki Mkristo anaishi kwa imani. Mwenye haki ni Mkristo, sababu Biblia inasema Mungu ametuhesabia haki kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Sasa kama tumehesabia haki, maana yake tumeokoka na tumegeuka wana wa Mungu wa Kristo. Alafu tukiwa wa Kristo tunaishi kwa imani, na ile imani ni kusubiri Mungu ndiye atutendee, sababu zamani tulikufa, sasa maisha yetu yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sasa ule Mungu atupatie maisha ya kuishi kila siku. Sasa hii ndiyo imani unastahili kuwa nayo. Imani ya kwanza hiyo inakutafsiri kweli wewe ni Mkristo mbele ya Mungu. Sasa imani hiyo ya pili ndiyo sheria ya imani ya kwanza ambao inakutafsiri mbele ya Mungu ya kwamba huyu ni mtiifu. Haleluya. Haleluya. Inakutafsiri mbele ya Mungu ya kwamba wewe si muasi, sababu ukifanya dhambi itakuwa umetenda dhambi na umesikia neno la Mungu, ndio ukienda tenda dhambi, yani umeasi sheria ya Mungu. Yani unatoka mkaidi, mtu wa kichwa nguvu, mkatili, asiyetii Mungu. Sasa hata kama ukiwa na imani ya kwanza haikusaidia, sababu unakataa kufanya sheria ya imani ya kwanza, ambao ni imani ya pili, ni kuchukua hatua kisha kusikia neno la Mungu. Yani kile hatua ambacho unakichukua kisha kusikia neno la Mungu ndiyo inasaidia hiyo imani yako ya kwanza ipate kuwa na matokeo mazuri, ipate kuwa na bidhaa. Yani imani hiyo ya Waroma sura 10 mistari ya 17 ni kiwanda, yani ni kama tuseme ni kama izine ambao inakutengenezea product ambao utaiona katika imani ya pili ile ambayo tuliongelea katika kitabu cha Waebrania sura 11 mistari ya kwanza. Sasa ukiwa kwenye izini yako, ukiwa unatengenezea fake, na huku pia utaona fake, matokeo yake itakuwa pia fake. Unapotengeneza fake, matokeo yake itakuwa fake. Sasa hiyo fake haidumu. Ndio maana hata kama unaweza omba, maombi yako haikusaidie, sababu ya kwamba ni fake, kufatana na sheria ya imani hauitimize sawasawa. Imani ambayo ingelikutafsiri mbele ya Mungu ya kwamba wewe ni mtiifu na wewe ni mtu wa kwao, ndio umeiacha. Sasa unaenda na imani ambao unataka Mungu akutendee. Unaenda kustoa ya chakula wakati na mwenye chakula hamujasikilizana vizuri. Ukingoja wafungue mlango wakupe chakula, hautaipata sababu hauko pamoja na mwenye chakula. Ukivunja mlango hapa utakuwa mwizi na watakushika na utaadhibiwa kali. Ndio maana kuna watu wengi kumbuka nikwambie neno moja hapa. Ndio maana kuna watu wengi wamepitia mashida mbalimbali sababu ya mahitaji yao. Wengine wanaambiwa mkunye maji ya nini, wengine wanaambiwa mumwange mwange maji sehemu fulani, wengine hata mpaka wanaenda wanatenda dhambi, au watu wengine wamefanya mambo ya aibu sana kusudi wapate kile ambacho walikuwa wanataka pata. Shida ilikuwa nini? Ulikosea sheria, sasa ilikuwa nguvu Mungu akutendee, alafu unapita katika moto kusudi upate kile ambacho ulikuwa unapata. Kuna watu wengine ambao walianguka hata kwa mkono ya wanabii uongo, wamewatendea unyama, wamewatendea uchafu, au wamama wengi wamekuwa victims kwa mkono ya wanabii uongo, wakiwatendea mambo isiyokuwa katika mapenzi ya Mungu, mambo yanayokuwa machukizo mbele ya Mungu, kusudi wapate kile ambacho walikuwa wanatafuta. Ni sababu mtu anasahau ya kwamba neno la Mungu nikilisikia linaniambia kufanya nini. Unaposikia neno la Mungu linakuambia ufanye nini ambao haukuifanya. Ndio maana Biblia inasema kumbuka wapi ulipoanguka, ukarudi pale na kutubu, na ukitubu kisha uanze hatua ya kwanza, na pale utafika na utakutana na Mungu. Unaposikia neno la Mungu, yale ambao neno la Mungu yanakuambia, ukiifuata sawa sawa, imani yako ambao maana yake ni kusubiri kutoka kwa Mungu itatumika automatically. Kisha hapa ndio utasema na Mungu, Mungu wangu mimi ni mwana wako, Mungu wangu mimi ni wako. Na pale Mungu atasema unasema kweli, sababu sheria ambayo inasema hatua zako kisha kusikia neno la Mungu ifanane na vile neno lilisema, unaenda nayo sawa sawa. Kwa nini wasikusaidia? Uliza Ezekiel alipokaribia kufa, Mungu mwenyewe alitangaza kifo chake kwa njia ya nabii, lakini Ezekiel wakati aliposema angalia vile ninavyotumika katika imani na ninavyotembea katika njia inayokupendeza, kwa nini nife sasa? Afadhali nipa miaka zingine. Mungu akamuongezea miaka 15. Sababu Mungu alikubali ambalo alilosema Ezekiel lilikuwa kweli, sababu Ezekiel Alitembea sawasawa na neno la Mungu. Sasa hiyo imani yake ya kusema Mungu nataka unisaidie sitakufa hivi, ili mufanyia kazi wakati sheria alikuwa ametii sawasawa. Ndio maana unaposikia neno la Mungu, hatua ambao unachukua kisha kusikia neno la Mungu lisilofanana sawa, isipofanana sawasawa na vile neno la Mungu ilipenda utembee, hata uombe nini, hata ufanye nini, hauwezi ukajibiwa na Mungu, hauwezi ukasaidiwa na Mungu, sababu umevunja sheria na hapo umetoka muasi, alafu utaendelea na uasi wako, na kwa mwisho utaenda kana na imani lenyewe ambayo ulikuwa nayo. Au wengi walishakana Mungu sababu wanasema Mungu hajibu. Mungu wetu anajibu, Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anaokoa, Mungu wetu anasaidia kwa njia ya Yesu Kristo ambaye alikufa na kufufuka kisha siku tatu na yuko hai akikaa katika mkono wa kuume ya Mungu Baba. Kwa njia ya Yesu Kristo Mungu anatutendea. Mungu ameponya wengi. Kama unaona Mungu aponye, ninakuambia Mungu anaponya wengi. Kama unaona Mungu asaidie, ninakuambia Mungu anasaidia wengi. Kama unaona Mungu haokoe, Mungu anawaokoa wengi. Kama unaona Mungu hatende, Mungu anawatendea wengi. Sheria ni ya kwamba uliposikia neno la Mungu ulichukua hatua gani? Umefanya kanisani miaka ngapi? Si uko miaka 10 kanisani leo hii? Si wewe ule uko miaka 5, miaka 6, miaka 20 au miaka 40 kanisani. Sasa neno la Mungu ambao unasikia kila siku na maisha ambao uko unaishi sasa, ukiweka hapa neno la Mungu na ukiweka hapa maisha yako, itaenda sawa sawa kweli? Sasa wakati haiende sawa sawa, kwa nini kuhukumu Mungu? Sababu kosa ni yako, kosa sio ya Mungu. Kama ungelikuwa unatembea sawa sawa na neno lake, tayari kama angekuwa ameisha kukufanyia. Watu wengi wanajikaza kuomba sana, lakini wameacha neno la Mungu nyuma. Angalia katika kitabu cha Zaburi, ukisoma Zaburi wa 50 mistari yake ya 16 na kuendelea, Biblia inasema, acha tusome Zaburi wa 50. Zaburi wa 50 tusome mistari yake ile ya 16. Biblia inasema, bali mtu asiye haki Mungu anamwambia. Sikia, wakati hautendi haki, haki ni Biblia, haki ni neno la Mungu. Sasa wakati hautende haki, sikia habari vile inavyokuwa. Bali mtu asiye haki Mungu anamwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Ni ulizo ile, kinywani mwako? Imani yako ya kwanza hapa ndio Mungu anaiongelea, na imani ya pili yote. Hapa kuna imani inayotokana na Waebrania sura 11 mistari ya kwanza na imani inayotokana na Waroma sura 10 mistari ya 17. Ile imani ya kwanza inatokea hapa mwishoni, lakini ya Waroma inatokea hapa mwanzoni. Mtu asiye haki ni yule anayesikia neno la Mungu na anakataa kutenda sawa sawa na vile neno la Mungu linavyosema. Mtu asiye haki ni yule ambaye amesikia neno la Mungu lakini anasema hata kama neno la Mungu ni pale, maisha yangu nitaendelea nayo. Anasikia neno la Mungu juu ya uasherati lakini anaendelea kutenda uasherati. Anaimba hata kutoka kukinywa yake tuache uasherati, lakini anaendelea na uasherati. Kuna mwingine anasikia neno la Mungu kuhusu kuiba, anaendelea kuiba hata kama anasikia. Mwingine anasikia kuhusu uongo, anaendelea kutenda uongo wake. Sasa ule ndiye asiye haki. Anasikia neno la Mungu kuhusu uzinifu, kuoa wanawake wengi, lakini anabaki na wanawake zake wote vile anavyopenda. Anasikia neno la Mungu kuhusu ulevi ni dhambi, lakini anaendelea na ulevi yake, kukunywa pombe yake. Sasa ule ndiye au wale ndio wasio haki ambao Biblia anasema hapa. Unasikia haki kisha unakataa haki. Ndio maana sasa Mungu anauliza, wewe usiyetenda haki, una haki gani mbele yangu uweka ahadi yangu kinywani mwako, ukisema ya kwamba Mungu, sababu wewe uko utaniponya. Mungu, neno lako nasema tuwe kichwa, hivi nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Nini ndiyo sheria gani unayo, haki gani unayo ya kwamba na wewe pia unaweza sema Mungu utaniokoa sababu neno yako nasema uko mwokozi? Ni haki gani unayo?
Biblia inauliza hata utumishi huko nafanya utumishi gani wakati unaendelea ndani ya dhambi? Wakati neno la Mungu nasema tuache dhambi, wewe unaendelea ndani ya dhambi, wewe unarudia rebel, wewe unarudia, uko rebel mbele ya Mungu, uko mtu asiye haki, unatenda machukizo mbele ya Mungu. Sasa utumishi gani ule unafanya? Mungu yeye mwenyewe anauliza. Ukiona 17:17 anasema, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Unaona? Mungu anakuonya kupitia neno lake. Unasoma Biblia, unatia Biblia kumgongo, unatia dhambi zako mbele. Sasa Biblia nasema mtu yeyote ule ambaye anatia neno langu nyuma yake na anachukia kuonywa na Mungu, hana haki ya kuomba Mungu, hana haki ya kutumikia Mungu, hana haki ya kuweka neno la Mungu kinywa chake, sababu ametupa neno la Mungu nyuma. Yani sheria ya Mungu ukitupa nyuma, imani yote unayo haiwezi kutumika wakati hatua zako nyuma ya kusikia neno la Mungu haiko sawasawa kufuatana vile neno la Mungu ilipenda utembee. Ni pale ndiyo utakuwa umekosea imani yako ya kusubiri kutoka kwa Mungu, na hapo kuwa na uhakika hautapata kitu kutoka kwa Mungu, sababu sheria ya Mungu ukiivunja tu unakuwa muasi, na sheria ya Mungu ni neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo inakuambia utembeaje. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu ni taa kwa miguu yangu na nuru kwa njia zangu. Basi acha neno la Mungu, neno lako liwe kwa wingi ndani mwangu. Daudi alikuwa anasema. Sasa usipokuwa na taa lazima utajigonga gonga na unaumia. Ndio maana watu wengi wanaishi maisha ya maumivu, maisha ya kidonda kidonda, sababu ya kwamba anatembea bila taa. Sasa yupo katika giza. Akiwa katika giza lazima ajigonge gonge hapa na pale. Macho ya kimwili haitusaidii kupata kile ambacho tungeliweza kupata. Macho ya kimwili inatusaidia kuongoza mwili, lakini imani inatusaidia kuongoza roho, kiroho yetu, ambayo inatukutanisha na Mungu muweza yote, ambaye anatusaidia ili matokeo yake tuyaone katika mwili. Sasa lazima tuwe na Mungu pamoja na imani ambao tunaichukua kutoka neno lake. Tunaposikia neno la Mungu lazima tutembee sawasawa na vile neno lake linavyosema, ili imani tunayo ya kumsubiri kila siku au ya kumngojea Bwana kila siku litumike kwa ajili yetu, ili tupone, ili tushinde, ili tutumikie Bwana na Bwana awe pamoja nasi na kila kitu kiwe chini ya miguu yetu. Sikia, nimaliza na verse ya mwisho ambao ni katika kitabu cha Waroma. Itakusaidia sana hiyo kitabu cha Waroma kwa kumalizia. Waroma, mimi najua una Biblia pale huko unafungua Waroma sura 16. Waroma sura 16 mistari ya 19 inasema hivi: maana utiifu wenu umewafikilia watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu. Lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo ya mema na wajinga katika mambo mabaya. 20 nasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu kwa upesi. Sikia nikwambia, mtoto wa Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba kweli imani yako inajulikana, kila kitu, utiifu wako inajulikana, unatii, kila kitu uko nafanya inajulikana, lakini ni vizuri uwe mjinga kwa mambo mabaya, kwa mambo ya dhambi. Ikitokea dhambi pale haujui kitu, lakini ikitokea mambo mazuri, mambo mema, pale ndio unajua kitu, pale ndio unajitokeza. Sasa kama utakuwa mtu ambaye unajitokeza kwa mambo mema na kwa mambo mabaya haujui kitu na unajificha uko mbali na mambo mabaya, ni hapo ndio Mungu sasa atashika shetani, anamuponda ponda, anamuweka chini ya miguu yako kwa upesi. Itakuwa kazi ya Mungu, haitakuwa hata kazi yako. Sasa wewe utakuwa unamwambia tu Mungu, hapa kuna shetani, nifanye nini? Mungu anakuja anashika shetani, anamuweka chini ya miguu yako, anamuponda ponda na anamuponda ponda kwanza, anavunja nguvu yake kwanza, kisha anamtia chini ya miguu yako. Pale ukimwambia shetani kwenda, ndio anakwenda, ndio anakimbia, sababu nguvu yake Mungu amemuponda ponda, sababu utiifu wako imejulikana na Mungu. Umetii neno la Mungu, unadumu katika neno la Mungu, unatenda vile neno la Mungu linavyosema, hauko muasi mbele ya Mungu, uko mtiifu mbele ya Mungu, unakubaliana na Mungu kufatana neno lake. Pale unapomwambia Mungu, nataka unitendee hivi, Mungu nasubiri toka kwako, Mungu nakungojea kwa wokovu wangu, katika jina la Yesu nakungojea kwa wokovu wangu, Mungu atashuka. Haleluya! Yesu alisema ya kwamba mkitembea ndani ya neno langu na neno langu linakaa ndani yenu, na nikikaa ndani yenu na ninyi ndani yangu, ni hapo ndipo mtaomba chochote na Baba yangu atawatendea. Angalia Yohani habari njema sura 14 mistari yake 21 kuendelea. Yesu akasema, yule anayenipenda atatii neno langu, na yule anayetii neno langu atapendwa na Baba, na mimi na Baba tutakuja Tutafanya makao yetu pamoja na yeye. Utakuwa na Mungu si sababu unaomba, si sababu unasema Mungu yuko ndio naweza. Utakuwa na Mungu wakati unatii neno la Mungu. Usisahau hata siku moja, nje ya kutii neno la Mungu hakutakuwa mambo yoyote ambayo yatatokea yaliyofanyika na Mungu kwa ajili yako. Hapana, neno la Mungu ndilo litafanya Mungu awe pamoja nawe, akae pamoja nawe. Neno la Mungu kutii ndio itafanya utembee na Mungu, ndio itafanya wakati utakapofanya exercise ya imani yako, wakati ya kuomba, wakati ya hatari, Mungu atashuka, na kama ilikuwa tatizo ataitatua, kama ilikuwa shetani atamuponda na kumweka chini ya miguu yako. Ndio maana utamkemea. Bila kutii neno la Mungu, fanya maombi yako yote kadiri unapenda, lakini shetani atakuwa pale pale akikungoja, kisha kumaliza maombi anakuwa pamoja na wewe, na shida inaendelea, matatizo yanaendelea, hautajua kwa nini. Kumbe nguvu sio katika kuomba, nguvu ni katika neno la Mungu. Ukikuwa na Mungu, hapo ndio una nguvu. Ukiwa na nguvu, basi sasa omba ili uone matokeo mazuri ambayo yatatokea kutoka kwa Mungu, na utakuwa mshindi zaidi ya washindi, na hakutakuwa kitu ambacho kitakuwa juu yako. Ndio aina mbili ya imani ambayo tulikuwa naongelea. Imani ya kwanza ni imani ile ambayo unakuwa na subira toka kwa Mungu kila siku. Unasubiri sababu Mungu yuko, nitakuwa vizuri. Mungu yuko, nitakuwa na maisha. Mungu yupo, ndio nitaishi, sitakufa. Hii ni imani ambayo tunaita kazi ya Mkristo kwa kila siku. Lakini imani ya Waroma sura 10 mstari ya 17 ni matokeo ya matendo yako, yani ni kutembea, ni hatua unachukua kisha kusikia neno la Mungu, ni mienendo yako kisha kusikia neno la Mungu, ni tabia yako kisha kusikia neno la Mungu. Sasa ile tabia ikifanana sawasawa na kusikia neno la Mungu, hapo ndio utakuwa na imani iliyotokana na neno la Mungu ambao ulisikia. Sasa hii inakutafsiri mbele ya Mungu ya kwamba wewe ni mtiifu, na hapa Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na hapo ndiyo imani yako ya kwanza unaposema Mungu saidia, Mungu tuwezesha, Mungu tubariki, Mungu tuokoe, Mungu tuponye, ni pale ndio atakuwa tayari kukusaidia, sababu umetii sheria ya kazi, na lazima kazi yako idumu siku nyingi, na utaendelea kupanda cheo kila siku, sababu umeonekana mtiifu kwenye kazi. Haleluya, watoto wa Mungu. Na hii ndio ilikuwa neno la Mungu. Ukidumu katika imani hiyo mbili, imani ya kusubiri Mungu kila siku ili akutendee bila kutembea kwa kuona, lakini unatembea kwa kuona, kwa kuamini, ya kuamini Yesu Kristo na kusubiri kutoka kwa Mungu, na Yesu atakuja na kukuta katika imani na atakutendea. Na pia ukiendelea kuchanje kubadilisha tabia yako sawasawa na neno la Mungu kisha kusikia neno la Mungu, hiyo ndio itakuwa msingi ya kukusimamisha ili uendelea na Mungu na Mungu apate kukutendea. Na usisahau hata siku moja, imani hiyo inatembea pamoja. Unapotii Mungu kisha kutii neno la Mungu, sasa subiri uone kama Mungu hatakusaidia. Unapotii neno la Mungu, subiri ili Mungu akutendee kila siku. Hapo ndipo utakuwa na ujasiri, sababu umeamini ya kwamba naishi sawasawa na neno la Mungu, nimetii sheria ya baba yangu, lazima baba yangu atanitendea. Sasa hiyo imani mbili inatembea pamoja. Hii ndio inakutafsiri mbele ya Mungu kuwa Mkristo na kuwa Mkristo mtiifu. Haleluya! Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa neno la Mungu. Nashukuru sana kwa maana umesikia neno la Mungu na itakusaidia sana, na naamini maisha yako hayatabaki gisi yalikuwa mbele, sababu umesikia neno la Mungu na utachukua hatua na utatembea sawasawa na neno la Mungu, na utaona Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakusaidia.